Septemba 20 mwaka 2021. Hii ni Global TV Online ikutangazia moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo hii leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu wamefikishwa katika mahakama hii kuendelea kusikiliza kesi inayowakabili ambayo ni kesi nambari 16 ya mwaka 2021, kesi ya uhujumu uchumi ambayo ndani yake kuna makosa ya ugaidi. Hii leo amefikishwa mahakamani kuendelea kusikiliza ushahidi. Kama ambavyo tunafahamu, upande wa jamhuri walianza kutoa ushahidi, ambapo hii leo anaendelea kusikilizwa shahidi wa pili kwenye shauri dogo lililoibuka kutokana na mapingamizi yaliyowekwa na upande wa utetezi. Nikusihi sana endelea kukaa karibu nasi, utaendelea kupata mengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Sasa picha muda umeisha eh? Muda nje, twende nje.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.